Sheria zetu zilitungwa kwa muktadha wa karne ya 20, sio karne ya 21. Kwa hivyo anachosema Mheshimiwa Jaji Mkuu na ambacho sisi pia tunakiunga mkono, tunapaswa tutafakari na kuona sheria zetu za sasa, je, zinakidhi matarajio ya karne ya 21? Jibu ni kwamba sheria nyingi zilizopo hazikidhi matarajio ya karne ya 21. Na maana yake nini? Maana yake ni kwamba dunia inakwenda kwa kasi sana, science na teknolojia, ICT. Kwa hiyo Watanzania na sasa sisi wanasheria tusipoingia katika hiyo tasnia ya ICT, digital world, tutarudi nyuma sana. Na mimi nakubaliana na Mheshimiwa Jaji Mkuu kwamba sisi kama Watanzania hebu tutizame nafasi yetu katika matumizi ya tehama na uvumbuzi ili tutatue shida zetu nyingi ambazo wakati mwingine tunadhani shida au ni changamoto, ni kwamba tu hatujatoka nje ya box ambayo tumezoea kulikalia. Nadhani nimeeleweka.
Ya, tumesikia pia baadhi ya changamoto kwa mawakili ikiwemo swala la lugha pamoja na kuto kujiongeza, kwa maana ya kuweza kufanya taaluma nyingine na kulalamikia swala la ajira. Kama TLS mnafanya kitu gani kuweza kuwatengeneza vizuri mawakili hao ili waweze kukabiliana na soko la sasa?
Kama alivyosema Mheshimiwa CJ, lugha ndio silaha kubwa au nyenzo ya mawasiliano. Usipomudu lugha huwezi kuwasiliana vizuri. Usipoitawala lugha ili uweze kuwa na nafasi ya kuwasiliana, utashindwa kupiga hatua. Sasa jibu langu ni pana kidogo, kwa maana kwamba tuangalie mfumo wetu wa elimu. Tuanze kutafakari, wizara zinazohusika na elimu yetu zitafakari mawasiliano. Kiswahili kiwe kizuri, tuwasiliane vizuri zaidi. Lakini tusikitupe Kiingereza tukadhani hakina maana. Kiingereza ndio international lingua franca, ndio lugha ya kimataifa. Ukinunua friji ukiangalia ile karatasi ndani ya friji imeandikwa Kiingereza. Kwa hiyo tusijidanganye kwamba Kiingereza kina nafasi. Kiingereza ni lugha ya kimataifa na tunahitaji dunia tuweze kufanya biashara. Kwa hivyo lugha ni muhimu. Sasa ninachotaka kusema ni nini? Pengine tutafakari tunavyofundisha watoto wetu tokea chekechea mpaka vyuo vikuu. Je, tunawapa mafundisho mazuri ya kutawala lugha, iwe Kiswahili, iwe lugha yoyote? Kwa hivyo hiyo ndio msisitizo wangu. Hatujachelewa kama taifa, turudi kwenye basics, turudi kwenye misingi, fonetiki za lugha, istilahi za lugha, tuzitizame, tuone namna gani lugha itatusaidia kupiga hatua kama taifa.
Leo mawakili wameongezeka, una neno gani kwao, lakini pia kwa mawakili wote unaowaongoza una kipi cha kuwaambia ili angalau?
Na maneno matatu ya kuambia wa mawakili. La kwanza, tujiongeze. Sheria tulizosoma hazitoshi. Tuanze kuingia kwenye digital, kwenye dunia ya tehama, kwa sababu bila kuijua dunia ya tehama tutaachwa nyuma. Hilo la kwanza. La pili, maadili na uadilifu. Wanasheria na waasa tusimamie na kuyachunga maadili na uadilifu wetu wa taaluma ya sheria. Na mwisho wa mwezi huu, kuanzia ile wiki ya tarehe 25 kama sikosei, tutakuwa na kongamano la kututia chachu si wanasheria tu, lakini taaluma zote, jinsi gani tuweze kutumia taaluma zetu kwa kushirikiana na taaluma nyingine, anuwai ya taaluma mbalimbali, the diversity of professionalism. Na nyinyi waandishi wa habari nawakaribisha Dodoma kwenye mji wetu mkuu, mje mshiriki, na tutatoa matangazo namna gani hii semina au hii kongamano litaendeshwa ili tutoke ndani ya box, tuione dunia tunayo Inayotuzunguka ikoje. Tusing'ang'anie tu kung'ang'ania tulipo. Dunia inakwenda haraka sana.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.